Haya bwana, karibuni sana ndugu jamaa na marafiki kupitia kipindi cha habari na maelezo. Mimi ni ndugu yako baba la baba the one and only town DJP Rajabu Akili Kabonga. Katika kipindi hiki cha habari na maelezo tutakuwa tuko na Rafael Roger Seko.
Jambo mwenzangu Rajabu Akili Kabonga kutukaribisha ndani ya studio ya Baraka1 TV ili kuja na habari na maelezo ambayo tutapata fursa ya kuzungumza mengi sana ambayo tumeandalia watazamaji wa Baraka1 TV kwa siku ya leo, ambayo nitoshe tena fursa ya kusema msikose watazamaji kuendelea kusapoti Baraka1 TV kwa kuitazama, kulike, kushare na comment kwenye Baraka1 TV, na msikose vile vile kutembelea Mwangaza TV ambayo mtakutana vile vile na matukio ambayo ni mengi sana ambayo yanaendelea kulindima mashariki mwa Kongo na vile vile hata vile vile katika dunia nzima ambapo vile vile habari zinakuwa zikiendelea.
Tutaungana wote kwa pamoja hapa, lakini nikwambie tu ndugu yangu kwamba hali inazidi kuonekana kuwa mbaya kwa upande wa M23. Mgawanyiko uko unazidi kujitokeza ndani ya M23 kati ya Watusi na sisi, namaanisha Wanyarwanda na Wakongomani. Unaona hapo rasima kumefanyika mabadiliko, eh? Wamemtoa Maire de la Ville, Katembo, wamemweka ule Petit, ule ni Mtusi, unaona eh? Wamechange pia directeur wa cabinet wa M23 nani Corneille Nangaa, Yannick Tshisola amepewa mtu mwingine. Yaani wanawatoa wale wenye hawana damu ya Kitusi, wanaanza kuwaplasi sasa Watusi wao, either uwe ni upande wa mama ama ni upande wa baba. Ukiwa uko mkongomani wa Sampursa, ujue mu M23 una nafasi muhimu. Wanawapa wale either wako na damu ya baba either mama. Unajua ukizaa na mtoto na Mtusi, kuzaa tu na Mtusi tayari ule mtoto wewe wala hata usimconsidere ule mtoto tu tayari anakuwa kule Mtusi. So hilo ni jambo la kwanza, mkawanyiko mkubwa ndani ya M23, watu waanza kula na meno. Kwa upande mwingine hiyo siku ya Ijumaa ya tarehe 10 mwezi wa 4 2026 FARDC na Wazalendo walifanikiwa kuchukua maeneo ya Tushunguti, Matutira pamoja na Kimole. Ni vijiji ambavyo vinapatikana ndani ya tarafa ya Kalehe jimboni Kivu ya Kusini. Haya, hali inazidi kuonekana kuwa mbaya sana kwa upande wa M23 kutokana na matukio mbalimbali yenye yako yanazidi kujitokeza ndani ya kundi hilo, na kupitia Baraka1 TV tutakuletea mambo muhimu hapa ambayo unatakiwa pia uweze kushuhudia. Mapigano makali pia yalifanyika hiyo hiyo tarehe 10 za mwezi wa 4 2020 ndani ya lokalite ya Rwankuba ndani ya groupment ya Kihondo, ndani ya sheferi ya Bwito hapa huku ni huko jimboni Kivu ya Kaskazini. Tazungumzia hilo pia. Lokalite tano zimewezwa kukamatwa na FARDC na Wazalendo tarafani Kalehe. Yes, nafikiri tutaligusia hilo kwa undani zaidi. Na hapa kuna ingine pointi muhimu pia ambayo nitakuonyesha wa marionete wa M23 ambao walitumika na Kagame na sasa hivi hawapo tena, kwamba Kagame aliwatumikisha kuanzia watu wake wenye walitoka naye mupori akawaelimine. Sasa hawa wakina Yannick Tshisola, wakina Harima Ji, wakina Bertin Bisimwa, wakina Byamungu, wanani ni wanani wao kushinda watu ambao yeye Kagame walimpa nafasi, walimtengeneza na kumtenda ndani ya chama, lakini baadaye akawaelimine watu wake ili yeye aweze kuchukua madaraka. So karibuni sana kuungana na Baraka1 TV, na ilikuwa kwanza kupata habari zetu, tafadhali sana endelea kulike pamoja na kusubscribe Baraka1 TV. Kumbuka tuko Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kunapata haya matangazo yetu kila wakati. Na vile vile usikose kutembelea Mwangaza TV Na kuungana na sisi kupitia Operation Saidia Muzalendo. Haya, tuanze na mapigano makali ambayo yalifanyika mapema asubuhi tarehe 10 mwezi wa 4 tarafani Rutshuru jimboni Kivu ya Kaskazini, kitongoji cha Rwankuba ndani ya groupmenti ya Kihondo katika utawala wa Bwito. Mapigano makali yalisikika asubuhi ndani ya kijiji cha Kiringa pamoja na kijiji cha Bwimwa ambako wazalendo walitwangana na magaidi wa M23. Ndani ya sheferi ya Bwito ambako mapigano hayo yalikuwa ni makali mno, kulisababisha mamia ya raia kuweza kukimbia makazi yao na kujitafutia sehemu pengine ambako kuna usalama zaidi kwa ajili ya wao pamoja na watoto wao. Lakini mapigano hayo yalipelekea kutoa ushindi mkubwa kwa vikosi tiifu kwa serikali ambako walifanikiwa kuwakunguta vibaya magaidi wa M23. Kumbuka ni kipindi cha habari na maelezo kutoka Baraka1 TV. Mapigano mengine ambayo nitakwenda kukuletea hapa ni ndani ya Kalehe ambako Tushunguti chefferie ya Ziralo ndani ya tarafa ya Kalehe imeweza kuingia mu mikono ya watoto wa nchi baada ya mapigano makali dhidi ya magaidi wa M23 hiyo tarehe 10 za mwezi wa 4 2026. Mapigano makali yenye presha kubwa na nguvu za kipekee yalisikika maeneo ya Tushunguti, makao makuu ya Ziralo ndani ya tarafa ya Kalehe jimboni Kivu ya Kusini. Mapigano hayo yalifanyika hapo ambako hayo maeneo zamani yalikuwa chini ya mikono magaidi wa M23 kuanzia tarehe 8 April 2026, lakini baadaye wazalendo na FARDC waliweza kutumia nguvu za kipekee na kufanikiwa kuwakunguta magaidi wa M23 katika hayo maeneo. Mapigano hayo makali yaliweza kuwafanya watoto wa Kagame kuweza kukimbia na kuachia maeneo hayo mu mikono ya watoto wa wazalendo pamoja na FARDC, inamaanisha ibu vikosi muhimu hivi ambavyo viko vinatungana kwa ajili ya kuweza kulibere maeneo mbalimbali ambayo yalikuwa chini ya mikono magaidi wa M23. Katika mambo ambayo tuko tunafanya sasa hivi ni kujaribu kuonyesha kile ambacho FARDC yetu, wazalendo wetu na serikali yetu iko inafanya kwa ajili ya kuweza kutetea taifa lote kiujumla. Mambo yanakuwa yako ni mengi kwenye uwanja wa mapigano, vile vile hata na mipangilio mbalimbali pia iko inasikika kutokana na hali halisi yenye iko inafanyika. Kwa hiyo tuungane na Rafael Roger Seko ili aweze kutuletea dondoo ambazo yeye iko nazo kulingana na hali yenye iko inaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Karibu Roger Seko Rafael.
Ndiyo mwenzangu Rajabu Akili Kabonga, vita vinaendelea, mapambano ya huko bondeni mwa mto Ruzizi ambapo M23 kila wakati inaendelea kupigwa kwa yale yote ambayo inakuwa ikiendelea kule. Seme kwamba baada ya brigade ya force speciale ambayo iliyoundwa, kuliundwa brigade nani kundi ine, makundi ine, lakini imeshakuwa ilikuwa tatu, imeshakuwa nne, kwa sababu Justin Bitakwira wakati alifanya mazungumzo na wazalendo katika mji wa Uvira alisema kwamba kunatakiwa kuwa vikosi vikundi vya force speciale ya wazalendo ambayo vitakuwa makategoria. Akasema kwamba ya kwanza, kundi la kwanza omwe ikuwe zaidi ya wasoda 500 plus ya 500. Akasema kundi la kwanza inaitwa Unité Force Speciale ambayo inaongozwa na Delphin Kalembe Ngoma Nzito. Ya pili Unité ya Force Speciale nyingine itakuwa natumika kule ni unité ambayo itaongozwa naye Alexis Mwamba Dunia, na nyingine unité speciale itaongozwa na yeye nani kiongozi ambaye anaitwa William Amuri ya Kutumba katika milima ya Fizi na teritwari yote ya Fizi na teritwari ya Uvira, milima yote ya Uvira Ni Delphin Kalembe Ngoma Zito, na hapo katikati maeneo ya Kalundu, Kivovo na ile milima yote ni yeye Alexis Mwamba Dunia ambaye watakuwa wanasaidiana chini ya uongozi wake William Amuri Yakutumba. Na hii ni hali ambayo inaonyesha kwamba kunakuwa uongozi mzuri ambao hii inaweza ikaheshimia madaraka, kwa sababu unaona kwamba kuna kitu ambacho kinakuwa kieleweji kwenye wazalendo. Hili nataka kulizungumza kwa sababu ndani ya wazalendo kulishakuwa majenerali, cheo ambacho wao wanakamataka kubwa sana ni jenerali. Kila mtu ni jenerali, kila mtu ni jenerali. Ukiwa na soda tano sita jenerali, na hiyo inatosha kwamba wamoja hawatakubali kuongozwa, wanasema kwamba nao ni wa jenerali, ni wa jenerali na mimi niko jenerali, tuko meme niveau oro. Hata vile vile kwenye shamba la mihindi kuna mihindi ambayo mtashaka zote zina mandevu, lakini kwa zenye hazina mihindi ndani, na ile yote inatakiwa kuwa na heshima kama vile wa jenerali ambao wataongoza hayo ma unité spéciale yenyewe itakuwa inaongoza wazalendo, lakini wakaongeza ingine unité spéciale ambayo itakuwa kwa sababu kuna kundi lingine la wazalendo wenyewe walikuwa hawajawekwa kwa hiyo makundi tatu, ndio ikaform ingine kundi ine ambayo kundi hiyo itakwenda inaongozwa na Kamama, na atakuwa wa chini yake atakuwa ni nani? General de Goma. De Goma ambaye ni kijana ambaye anapambana, mpambanaji mte mubondeni mwa mto Ruzizi, ambao watakuwa wanasaidiana tena na Delphin Kalembe Ngoma Zito. Na habari za hivi punde, mapambano yaliendelea kuripotiwa huko mwenzangu Rajabu Akili Kabonga, maeneo ya Plaine de la Ruzizi, na vile vile ukiangalia mapambano hayo ambayo yaliripotiwa ilileta matokeo mazuri sana kwa upande wa jeshi la taifa FARDC na wazalendo ambao walipata fursa kukimbiza M23 katika vijiji vitatu kubwa sana ambavyo vinapatikana huko bondeni mwa mto, tukitaja Ruhanga, Mtabebwa na Kibue. Ni vijiji mojawapo ambavyo M23 alikuwa anajifanya kama ni sehemu yake ya kutulia, lakini amepigwa M23 na akafurushwa katika eneo hilo, maeneo hiyo matatu. Na vile vile utafahamu ya kwamba vile vile maminisio adui alikimbia akaacha maminisio, lakini maminisio zile zilikamatwa na zilishikwa na jeshi la taifa pamoja na wazalendo. Hii ni hatua kubwa ya kuonesha kwamba jeshi iko vizuri na inapita mwele etape wanaitaka kwamba ni etape ambayo wanaita etape ya offensive, haiko ya defensive, lakini etape ya offensive ambayo ni ya kwenda mbele kupigana na adui hadi kumfikisha mkuku mkuku sehemu yote na kumtosha maeneo yote ya Kongo. Hii inaendelea mwenzangu Rajab Akili Kabonga, na acha nigusie kuhusu hili ambalo delegation ya M23 Rwanda Defense Force ambayo ilianonse hiyo jana kwamba wako na depart, delegation yao inaenda huko Suisse, ambayo mazungumzo yangefanyika huko Doha, huko Qatar, lakini kwa sababu ya vita ambavyo vinasikika huko Moyen Orient, walipeleka mazungumzo yao huko Suisse, ambao watakwenda kufanya mazungumzo na viongozi wa Kongo.
Haya, karibu sana na asante pia kwa mchango wako. Najua tunatumia vitu muhimu, mbinu ziko nyingi sana. Sasa kuna vitu hapa ambavyo tunatakiwa tu ni kusomee, yani kusomee ili uweze kukaa sawa. Sasa hivi mambo inaendelea kuonekana kuwa tofauti kidogo, mambo yanaweza kuwa tofauti kidogo. Tuanze na hili swala la Kagame kuanza kuwapindua. Wako wanaopindua baadhi ya watu ambao ni Wakongomani ndani ya movement ya M23 kutokana na hali yenye iko M23, na wanaanza kuwapa sasa wale Wanyarwanda, swate iko 50% Mnyarwanda, swate iko 100% Mnyarwanda. Aya, hapa ni kwamba serikali ya Kigali imeanza kuremplace watu wa M23, inawatoa wale ambao wako na kuonekana kwamba ni Wakongomani wa 100% na wanakuwa remplace na Wanyarwanda wenye 50%. Swat baba ni Mnyarwanda, mama ni Mkongomani, ama mama ni Mnyarwanda, baba ni Mkongomani, ama mama ni Mkongomani, baba ni Mnyarwanda, ama ni Mnyarwanda kabisa wa baba na mama, na akuwe ni mtu mwenye anatumika Kwa kufuata kanuni na maslahi ya Wanyarwanda. Aya, tukianza kwa hilo hapo, ameweza kuwekwa kuwa meya wa mji wa Goma kwa kumremplace Katembo Julien Ndaleli, bwana Kisuba Ngabo Desire. Sikiliza, sikiliza hapa, anatoka Katembo Julien Ndalieni. Ukisikia jina tu utajua kwamba huyu ni nani. Kisha mwenye anaingia ni Kisuba Ngabo Desire. Deja utajua pia huyu naye ni nani. Katembo ni 100% Congolais. Kisuba Ngabo Desire ni Mnyarwanda. Baba mama. Sawa? Si mkimwona tu alikuwa burgomestre wa komini gani Goma huu peti wa kichwa kabambi, kichwa moyo hivi yenye iko saa chapati. Unaona? Baba yake ni Mnyarwanda, mama yake ndio Kongolezi. Unaona? Kwa hiyo hapa hivi bila hata kupepesa macho, Ngabo Kisuba Desire ambaye alikuwa ni maire adjoint. Alikuwa maire adjoint, yeye ndo amepanda sasa kuwa maire de la ville wa Goma titulaire. Na bwana Julien amepelekwa Lubero kuwa kama vile administrateur wa Lubero. Haya, twende kazi. So Desire Kisuba Ngabo alizaliwa, mama yake ni Mnyarwanda. Yes. Mama yake ni Mnyarwanda, baba yake ni Rwando Kongole. Sawa? Ambaye tuseme ni Rwando Congolais naturalisé. Donc ni 100% Mnyarwanda, mtoto wa Ngabo Desire mwenye alikomalia Goma. So wanaeleweka hivyo. Wanyarwanda wako wanafanya hivyo kuanza kuwaplace watu wao kwenye maposte clé za decision, pia maposte ziko strategique juu ya kuhofia hali yenye iko naanza kuendelea sasa hivi. Kuona mambo inazidi kubadilika, Wakongomani wanaanza kuona mbali wenye wako M23 wanaanza kuelewa mchezo gisi huko, wanasema naona kwa tunaenda atoni clear tena. Sasa wanaanza fanya hivyo juu wanajua kwamba wakizidi kuwaacha pale mambo yao yataharibika. Kitu nyingine yenye iko hapa ni kuhusiana na watu wengine ambao wako ndani ya M23, ikiwemo Willy Manzi ambaye anaishi Canada. Mahakama ya Canada imeanza kufuatilia kesi yake na kugundua kwamba huyu bwana anajificha kuwa ni Mkongomani lakini sio Mkongomani, badala yake ni Mnyarwanda. Tofauti na yeye pia kuna wengine ambao wanahusishwa na humo ndani. Haya, Willy Manzi kwa nini anaguswa hivyo? Kwa sababu Willy Manzi baba yake ni Munyarwanda, mama yake ni Muganda, lakini anajifanya kwamba yeye ni Kongole, kitu ambacho haki make sense. Hiyo ni moja kati ya hatari ambazo ziko zinakumba M23. Aya, kuna mtu anaitwa Yannick Tshisola. Yannick Tshisola aliweza kubadilishana madaraka na ndugu yake mwingine ndani ya M23 huku akimtoa. Unaona, baada ya dosia yake ya ubakaji walienda kumfunga Rwanda. Hapo kwenda kumfunga Rwanda, wakati wanafanya passation ya pouvoir ili kuweza kumaskia watu waoneshe hakuna kile kiliendelea, wako en bon terme, wakamtoa mprison Rwanda wakamleta juu waje wafanye passation ya pouvoir. Mais ukimwangalia aspect physique ya gisi iko anachoka, alikuwa msouffrance moja ya hatari mno mprison, walimkunguta moja bala mpaka wamemkata vidole. Amwangalie kwa mkono yake ya kushoto kuna vidole viwili havipo, wamevikata ikiwa ni funzo. Unaona? Mwangalie tu vizuri hapo Yannick Tshisola.
Mkono wa kushoto, mkono wa kulia, yeah. Mkono wake wa kulia kuna vidole vimoja kama vipo hivi. Wamevikata bwana kutokana na kesi ya ubakaji. Aya, sasa ngoja nikuonyeshe hii kitu hapa. Nilipenda sana hii kitu. Kama Paul Kagame, tunaanza hapa. Rais wa Rwanda Paul Kagame alitumika na mtu ambaye anaitwa Patrick Karegeya ambaye alikuwa ni rafiki yake, lakini alimuondosha. Sasa Yannick Tshisola yeye ni nani mwenye asiondoshwe na Kagame? Kagame alitumika na mtu anaitwa Revocati Karemangingo, sawa, ambaye alikuwa ni mtu wake wa karibu sana, alikuwa anaishi maeneo ya Msumbiji, alikuwa ni lieutenant ndani ya jeshi. Sasa akamuondoa. Nikisema kumuondoa na maisha kumpoteza kabisa katika nyuso za dunia. Corneille Nangaa ni nani yeye mwenye asipotezwe na Paul Kagame? Kagame alimuondoa Selemani Masia, mchezaji wa kabumbu ambaye alikuimbi lake Mozambiki na alikuwa ni mpinzani wa serikali ya Rwanda, akamuondosha kwenye nyuso za dunia. Bisimwa ni nani? Kagame aliweza kumfukuza Kayumba Nyamwasa nchini Rwanda, na ni watu ambao walifanya movement pamoja, kupigana pamoja juu ya kuchukua uongozi, lakini wakamwenda mwenda kidogo, yani wamuue Kayumba Nyamwasa, akakimbia. Kagame alifanikiwa kumkimbiza Eugene Charles Gasana, mtu ambaye alikuwa charge na ration na mahitaji mbalimbali, pia alikuwa ambasaderi wa Rwanda, lakini alikimbizwa polepole kuuliwa, na ndo alikuwa anatoa rasio zake ku movement, kusaidia movement. Sasa sisi tu tunafanya kutafuta rasio kupelekea nani wazalendo, basi sasa mambo yanakuwa sawa tena, si ndo tunaanza window tena, so tafuta anatujua mzuri. Ndio Kagame alikuwa anafanya hivyo. Kagame alichukua maisha ya Assinapol Rwigara, entrepreneur ndani ya Rwanda mwenye alisaidia pouvoir kuchukua mwenye alisaidiwa FPR kuchukua pouvoir Rwanda. Alikuwa ni mfanyabiashara, alikuwa na contribute mu chama. Kagame alimuondosha. Kagame alimuondosha Freddy Rwigema, fondateur wa FPR. Sawa, Freddy Rwigema, fondateur wa FPR Inkotanyi. Lakini Kagame alimuondosha. Kagame alimuondosha Anna Rwigara, binti wa Assinapol Rwigara ambaye alikuwa ni mpinzani, alimuondosha kwenye nyuso za dunia. Kagame alifanikiwa kumuondosha mfanyabiashara mwingine mwenye alisaidia chama cha FPR kuchukua madaraka, sababu alikuwa na fournir chakula na mahitaji mwingine, lakini pia aliwaondosha, na ndo mtu ambaye alisponsorize mpaka marriage yake akamuondosha. Kagame huyo huyo alimuondosha mwimbaji wa muziki Kizito Mihigo hapa Resama, juu ya kuimba unité ya Wanyarwanda, tuungane kwa pamoja, tuishi wote kwa pamoja, tuache manini, wakamuondosha. Kagame huyo huyo alichukua maisha ya William Bukuru, mwandishi wa habari, baada tu ya kutangaza juu ya ushirikiano na umoja, wakamuondoa. Kagame huyo huyo aliweza kumuondoa waziri wa kwanza wa Rwanda Faustin Twagiramungu. Sasa wewe na mimi, Katembo, Yannick Tshisola, Pierre nini Hari Maji, Corneille Nangaa, Bertrand Bisimwa, nyinyi ni kina nani wenye Kagame atahezite kuwafuta kwenye nyuso za dunia? Kama aliweza kuwafuta watu ambao walikuwa na msapoti wenyewe, alifanya mpaka yeye achukue madaraka, akawaondosha kwenye nyuso hizi za nyuso hii ya dunia. We ni nani?
Kwa hiyo nataka kusema nini hapa? Namaanisha hii mambo yote yenye M23 iko nafanya, Kagame iko na place watu wake wenye yeye anahitaji, na tu kuangalia mwenye iko najipendekeza kwa upande wa M23, ankro yake atajipositione vizuri, uko na perdre muda wako bure, na iko siku kiliwakuta hawa ambao nimekutajia hapa, na wewe pia kitakutajia. Tukija kwa upande wa AFDL Kongo, angalia wote wenye walitumika na Kagame kwa AFDL hawapo tena, hawapo. Wakongomani hawapo, lakini Watusi wapo. Ona injustice yenye iko mu M23. Yannick Tshisola kujaribu kumbaka mwanamke wa Kinyarwanda mfanyakazi kwenye ofisi yake, alikamatwa na kufukuzwa kazi na kwenda kufungwa Rwanda. Lakini Fani Kayembe sex tape yake inatoka hadharani, sawa, video yake ya ngono inatoka hadharani, na Munyarwanda ndo alikuwa iko naye, hakuna sanction, ni silence radio, wala hata hawazungumzii kwa sababu ni Congolese. Me ingelikuwa ni sex tape ya Munyarwanda, kama mngeona mambo inaharibika mu M23. Sasa hii yote ni kwamba Wakongomani ndani ya M23 wako wanateswa ile balaa. Ni vile tu kama ulisikiaga kwamba washavua nguo waogelee, hawana budi kuogelea, lakini kwa utashi wao kabisa wako radhi kuacha hii movement. Sasa wanajiuliza tutaenda wapi? Ila tu niwakumbushe kwamba tuko tuna reservoir ba mateka. Ukiona kwamba unachoka mu M23, mambo hayaendi, wanawawinda, jamani, nafasi zipo, karibuni tutawapokea. Lakini yeyote mwenye alihusika na mauaji, ubakaji na mambo ya ovyo, lazima serikali atajibu kwenye mamlaka husika, na maanisha sheria itafuata mkondo wake. Hayo ndo madhila ambayo wenzetu kule wako wanapitia sasa hivi. M23 inagawanyika, M23 inapasuka, M23 akuikaliki, M23 kuna waka moto. Tukutanane majira ya saa 12. Mimi ni Rajabu Wakili Kabonga na hii ni Baraka 1 TV.